Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 na sura ya 4. Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, ambapo leo tunasonga mbele katika kusoma neno la Mungu. Naomba uandae Biblia yako karibu na daftari yako ili tuanze usomaji wote kwa pamoja. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao Bwana umetuunganisha wanao kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Roho Mtakatifu uko hapa, tunaamini upendo wako uko na sisi. Neema yako tunaomba Mungu isitupite wala isitupungukie. Tusimamie Bwana tuweze kusoma neno lako la uzima, na kila mmoja wetu aliyoko hapa apate nafasi ya kuelewa, apate nafasi ya kujengwa. Hekima yako tunaomba iumbike ndani yetu, ili kwa neno lako ili tupate kutiwa nguvu sawasawa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, ambapo siku ya leo tunaendelea kusoma kitabu hiki cha Samueli wa pili, ikiwa ni mwendelezo wa vitabu vinavyosimulia juu ya ufalme wa Israeli kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya utawala wa Sauli na utawala wa mfalme Daudi. Karibuni sana wapendwa, leo tutasoma sura ya 3 na sura ya 4. Naomba tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 3. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Naye Daudi akazaliwa wana huko Hebroni. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Amnoni mwana wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake Danieli wa Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli, na watatu Absalomu mwana wa Maaka binti Talmai mfalme wa Geshuri, na wanne Adonia mwana wa Hagithi, na watano Shefatia mwana wa Abitali, na wa sita Ithreamu wa Egla mkewe Daudi. Hawa walizaliwa kwa Daudi huko Hebroni. Ikawa wakati vilipokuwako vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli. Basi Sauli alikuwa na suria, jina lake akiitwa Rispa binti Aya. Ishboshethi akamuuliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya babangu? Basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishboshethi, akasema, Je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda? Hata leo hivi nawafanyia fadhili nyumba ya Sauli babako na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mkononi mwa Daudi, nawe hata hivyo wanitia hatiani leo kwa mwanamke huyu. Mungu amfanyie Abneri vivyo na kuzidi, nisipomtenda Daudi kama vile Bwana alivyomwapia, kuupitisha ufalme toka nyumba ya Sauli na kukisimamisha kiti cha Daudi juu ya Israeli na juu ya Yuda, toka Dani mpaka Beersheba. Wala hakuweza kumjibu Abneri tena, kwa sababu alimwogopa. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo, akisema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama, mkono wangu utakuwa pamoja nawe, ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni hili: hutaniona uso wangu, isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli, hapo ujapo kuniona uso wangu. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishboshethi mwana wa Sauli kusema, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti. Basi Ishboshethi akatuma watu, akamnyang'anya Paltieli mwana wa Laishi mumewe mwanamke huyo. Huyo mumewe akafuatana naye, akiendelea na kulia, akamfuata mpaka Bahurimu. Ndipo Abneri akamwambia, haya, rudi. Naye akarudi. Basi Abneri akafanya mashauri na wazee wa Israeli, akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki. Basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi Akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote. Tena Abneri alinena masikioni mwa Benyamini. Kisha Abneri akaenda ili kunena masikioni mwa Daudi huko Hebroni maneno yote yaliyoonekana kuwa mema machoni pa Israeli na machoni pa nyumba yote ya Benyamini. Basi Abneri akamwendea Daudi huko Hebroni na watu 20 pamoja naye. Daudi akamfanyia karamu Abneri na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kisha Abneri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitamkusanyia bwana wangu mfalme Israeli wote, ili wafanye agano nawe, ukamiliki juu ya wote inaowatamani roho yako. Basi Daudi akamruhusu Abneri, naye akaenda zake kwa amani. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu, naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu, naye amekwisha kwenda zake? Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri, ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote uyatendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango, ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya baba yake, tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri, kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni. Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, rarueni nguo zenu, mkajivike nguo za magunia, mkamlilie Abneri. Naye mfalme Daudi akaifuata jeneza. Wakamzika Abneri katika Hebroni. Naye mfalme akapaza sauti yake akalia kaburini kwa Abneri, nao watu wote wakalia. Ndipo mfalme akamwomboleza Abneri akasema, ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu. Angukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka. Na watu wote wakaongeza kumlilia. Wakaja na watu wote wamshurutishe Daudi kula chakula, ukalipo bado mchana. Lakini Daudi akaapa akasema, Mungu anitendee vivyo na kuzidi, nikionja mkate au kingine chochote kabla lichwapo jua. Wakaangalia watu wote, yakawa mema machoni pao, kama yalivyokuwa mema machoni pao yote aliyoyatenda mfalme. Wakajua watu wote na Israeli wote siku ile ya kuwa si nia ya mfalme kwamba auawe Abneri mwana wa Neri. Kisha mfalme akawaambia watumishi wake, hamjui ya kuwa mkuu mmoja, naye ni mtu mkubwa, ameanguka leo katika Israeli? Nami leo nimedhoofika, hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme. Na watu hao wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana amlipe mwovu sawasawa na uovu wake. Mlango wa 4. Hata Ishboshethi mwana wa Sauli aliposikia ya kuwa Abneri amekufa huko Hebroni, mikono yake ilikuwa dhaifu, na Waisraeli wote wakataabika. Na huyo mwana wa Sauli alikuwa na watu wawili, maakida wa vikosi, jina lake mmoja akiitwa Baana Na jina la wa pili Rekabu, wana wa Rimoni Beerothi, wa wana wa Benyamini, kwa maana Beerothi umehesabiwa kuwa wa Benyamini. Na hao wa Beerothi walikimbia kwenda Githaimu, ndipo wanapokaa hali ya ugeni hata hivi leo. Na Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu. Alikuwa amepata miaka 5 habari za Sauli na Yonathani zilipofika Israeli. Na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Na wale wana wa Rimoni Mbeerothi, Rekabu na Baana, wakaenda wakafika nyumbani kwa Ishboshethi wakati wa hari ya mchana, alipokuwa akipumzika dhuhuri. Wakafika kati ya nyumba, kana kwamba wanataka kuchukua ngano, wakampiga mkuki wa tumbo. Kisha Rekabu na Baana nduguye wakakimbia. Basi walipoingia katika ile nyumba, alipokuwa amelala kitandani mwake katika chumba chake cha kulala, wakampiga, wakamua, wakamkata kichwa, wakachukua kichwa chake, wakaenda zao kwa njia ya Araba usiku kucha. Wakamletea Daudi kichwa cha Ishboshethi huko Hebroni, wakamwambia mfalme, tazama, hiki ni kichwa cha Ishboshethi mwana wa Sauli adui yako, aliyekutafuta roho yako. Bwana amemlipia kisasi bwana wangu mfalme hivi leo juu ya Sauli na juu ya wazao wake. Naye Daudi akawajibu Rekabu na Baana nduguye, wana wa Rimoni Mbeerothi, akawaambia, aishivyo Bwana aliyenihifadhi roho yangu katika shida zote, mtu mmoja aliponiambia akasema, tazama, Sauli amekufa, akidhani ya kuwa ameleta habari njema, na alimshika nikamua huko Siklagi, ndio ujira niliompa kwa habari zake. Basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki kitandani mwake, je, sasa nisitake damu yake mikononi mwenu na kuwaondoa ninyi katika nchi? Ndipo Daudi akawaagiza vijana wake, wakawaua, wakawakata mikono na miguu, wakawatundika kando ya ziwa katika Hebroni. Nao wakakitwaa kichwa cha Ishboshethi wakakizika katika kaburi la Abneri huko Hebroni.